Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam wa ba'du. Kwanza kabisa, baada ya kushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunataka kuomba radhi sana kwa waumini ya kwamba tumechelewa sana kutangaza ama kutoa matangazo kuhusiana na Idi ama sikuwa na Idi, na hiyo imesababishwa na habari ambayo kwamba tunafuatilia ili tuweze kuthibitisha, na baada ya kufuatilia links ambayo kwamba na habari ambayo kwamba tumepokea kutoka sehemu mbalimbali na tukajadiliana sote kamati nzima, uamuzi wa kwa kamati ni kama inafuatilia. This press statement on the evening of 19th of March 2026, corresponding 19th of Ramadan 1447 Al-Hijri. In the name of Allah, the most gracious and the most merciful, the Office of the Chief Kadhi hereby confirms that the crescent moon marking the beginning of the month of Shawwal 1447 Al-Hijri has been successfully sighted this evening in various areas within our country, notably Kwale County, in particular in Ramisi area, where three people confirmed to have seen the crescent at an appropriate time which the sighting is possible, and they have taken oath and confirmed that they have seen the crescent. And the three, their credibility have been confirmed by the Imam and the Sheikh of the area. Accordingly, the month of Ramadan has come to an end, and tomorrow, Friday, 20th March 2026, shall be the first day of Shawwal and the day of Eid al-Fitr. I take this opportunity to congratulate all Muslims and wish you and your families a blessed and joyful Eid al-Fitr Mubarak. Tuna furaha kuwatangazia Waislamu ya kwamba mwezi wa Shawwal jioni ya leo imethubutu, hasatan katika sehemu ya Ramisi, Kwale County, na sehemu nyingine ambayo kwamba tumeweza kuthibitisha na habari ambayo kwamba imethubutu ya kwamba kesho insha Allahu taala Ijumaa tarehe 20 mwezi wa March 2026 itakuwa siku ya kwanza ya Shawwal ambayo kwamba itakuwa ni Eid al-Fitr insha Allahu taala. Watakia Waislamu wote katika nchi yetu na ulimwengu mzima mubarak wa kullu aam wa antum bikhair.